ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Naam, ni kweli kwamba leo tarehe 3 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2023 ikiwafiki mwezi 14 mfungo pili mwaka 1444, tumekutana wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi. Mwaliko ulikuwa ni wa kanda ya Ziwa na Magharibi, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru viongozi wa kanda ya Ziwa na Magharibi kwa sababu mkutano wetu tumefanikiwa kuhudhuria wa mikoa takriban mitano. Tumekuwepo Mwanza, tumekuwepo Shinyanga, tumekuwepo watu wa Simiyu, tumekuwepo watu wa Tabora, tumekuwa na watu wa Geita. Na mkutano wetu ni mkutano wa kawaida. Kama mnavyojua, SHIWAMAT imeanza muda mrefu toka 2013, 12, 13 tulikuwa na shirikisho hili, na 2015 tulifanya mkutano mkubwa hapa Mwanza. Baadaye mkutano ule ukaenda Nzega, ukaenda Sengerema, na mwisho 2017, 16 tuliufanyia Bukoba. Na baada ya hapo tulisimama simama, lakini sasa tumeona ni vizuri SHIWAMAT irudi kwenye nafasi yake kwa maana ya kuzisimamia maulidi zetu katika kanda yetu ya Ziwa na Magharibi. Na ninaposema kanda ya Ziwa na Magharibi, inahusisha mikoa takriban 9. Kwa hiyo tumeendelea kuwaomba watu tuungane kwenye SHIWAMAT, lakini kazi kubwa ya SHIWAMAT kwanza ni kuweka utaratibu mzuri wa maulidi, na ndiyo maazimio yetu hapa. Tumekubaliana kwamba kuanzia sasa tuendeleze utaratibu wa kuwa na ratiba, kalenda ya maulidi, kwa sababu wakati mwingine ni aibu na fedheha, unafika wakati msimu wa maulidi ndio tunaanza kuwatumia labda watoto wa madrasa, tunawatumia kina mama kwa maana ya wanawake kupita madukani, kupita kwa wafanyabiashara kuomba michango ya maulidi, wakati maulidi ni jambo linalofahamika mwaka mzima. Kama madrasa, taasisi au msikiti unajua kwamba mimi mfungo 7 tarehe 12, mfungo 7 tarehe 8, mfungo 8 tarehe 9 nasoma maulidi. Kwa nini utaratibu huo usiwe wa kimwaka mzima, uandaliwe vizuri? Lakini kama hiyo haitoshi, inatusaidia tunapokuwa na kalenda, itaondoa migongano ya maulidi. Maana wakati mwingine kunakuwa na maulidi kwenye kanda ya Ziwa, maulidi kubwa na zote zinatuhusu, lakini matokeo yake tunagawanyika. Ni vizuri tukawa na kalenda ili kila mmoja akafata kalenda yake. Lakini jambo la pili kubwa, tumeweka utaratibu sasa. Kuanzia sasa tuli practice mwaka jana, tumeona sasa inatufaa kwamba maulidi zetu zitakuwa zinaanza saa 3 kamili kwenye kanda ya Ziwa, na tunajitahidi maulidi ziwe na mfumo wa kuanza salatu Qur'ani, salatu ala nabii, atri zote 4, kisha tunafanya qiyam. Baada ya hapo ni mawaidha na kasida. Lengo maulidi ziishe kwa wakati, ikiwezekana saa 6. Na hapa tutakuwa tunatoa fursa asipatikane mtu ambaye atasema yeye hakuswali swala ya alfajiri kwa sababu alikesha maulidini. Masikitiko makubwa ni pale ambapo watu wanaweza kwenda maulidini wakakaa maulidini na wakaonyesha wanampenda Mtume, akitajwa Mtume wanaruka juu sallallahu alaihi, lakini matokeo yake wanamaliza maulidi saa 9 wanarudi majumbani kwenda kulala. Hakuna mtu anayeweza kumpenda Mtume kama hakumsaidia Mtume mzigo wake. Mzigo wa Mtume Muhammad ni swala. Kwa hiyo wakati tunampenda Mtume lazima tuswali. Kwa hiyo maulidi ni jambo liko ndani ya damu zetu, tumeachiwa na mashehe zetu alulama alhaqiqi, wanazuoni wa hakika waliotuachia jambo hili, lakini wao walishikamana na swala. Kwa hiyo jambo hili tumelizungumza na tuwekea utaratibu, na sasa insha Allah Mungu atie ufunguo katika vifua vyetu liweze kusimamiwa vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, tumekubaliana kwa pamoja kwenye maulidi zetu tuwe na hutuba elekezi. Mfano kumekuwa na shida kwa mashehe zetu, wakati mwingine tunamzungumza Mtume, lakini wakati mwingine kuna mambo ni waki yametokea katika jamii yetu hatuyazungumzi. Kwa hiyo ile maulidi imekuwa haina pati wakati mwingine kwenye baadhi ya maulidi hakuna pati ya kusaidia kutatua baadhi ya matatizo na changamoto za kijamii. Kwa hiyo tumesema sasa hivi lazima tuwe hivyo, lakini tumeona maulidi sasa lazima ziwe na kauli mbiu, tuwe na kauli mbiu za maulidi. Na isitoshe maulidi kama maulidi lazima itumike pia kujenga umoja wa Waislamu, mshikamano baina ya Waislamu. Lakini kuna swala kubwa hili ambalo tunalipigia kelele la mmomonyoko wa maadili, mfano swala la swala tano. Leo kuna jambo la haji, mahujaji Tanzania hatufikii viwango vya ibada ya haji.
Kwa nini tusiliseme sana hili kwenye mikusanyiko ya Maulid ili watu wakaelewa? Lakini zaka, kuna tatizo leo la Waislamu hawalipi zaka ya biashara, zaka ya mali, zaka ya makulima, zaka ya mifugo, hawalipi. Kwa nini maulidi zisitumike vizuri? Almuhimu tumeona maulidi ni chombo na ni kifaa, unaweza kusema ni chombo cha habari kinachoweza kufikisha habari zetu kwa haraka. Sasa mkutano huu umefanyika mwezi wa mfungo pili, mkutano rasmi utafanyika mwezi wa mfungo 4 na utafanyika wiki ya pili ya mfungo 4 pale Geita, na kwa sababu tunaenda kwa mzunguko, tumekubaliana kijiti sasa kimeshikwa na Geita na ameteuliwa Sheikh Abdurrahman, Sheikh wa wilaya ya Chato, ameteuliwa na Sheikh wa mkoa wake Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju, ambaye sasa yeye atakuwa ndio mwenyekiti wetu wa kanda kwa mwaka mmoja, na inshallah 1446 tutaangalia mkoa gani unapokea, tutaendelea. Almuhimu, kikao hichi kimejadili mambo mengi ya msingi, na inshallah taarifa yake tutaitoa vizuri taratibu kwa waraka maalumu ambao tutaupa kwa mashehe zetu. Na tumeamua sasa tutakuwa na mratibu wa kanda ambaye wamekubali kwa kauli moja kuniteua mimi kuwa mratibu wa kanda ya Ziwa, na nimechaguliwa hapa kwa miaka mitatu. Baada ya hapo nitapimwa nionekane ninaweza au nina mapungufu au ninaweza kuongezewa au naweza akabadilishwa akapatikana mtu mwingine. Almuhimu, lengo letu ni kuzifanya maulidi ziwe jambo kama lilivyokusudiwa, liwe jambo linaloweza kutusaidia kwenye thawabu, jambo linalosaidia kwenye kupata msamaha wa kimungu, jambo la kupandishwa daraja kama ilivyo umuhimu wa salatu ala nabii, lakini ni jambo litakalotusaidia katika masala mazima ya kijamii, kwa maana ya kujenga uchumi wa Waislamu, kujenga umoja, kujenga maendeleo. Maulidi kiwe ni chombo kitachotufikisha huko tunakotaka, na lengo letu ni kuona hizi maulidi zinaendelea kukubaliwa na kuhudhuriwa na watu wa kada zote. Hayo ndio mambo ambayo tumejadili leo hapa kwa ufupi. Naomba jamii na umma uyapokee na utuunge mkono kwenye SHIWAMAT, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukingie na moto.
Sheikh wa mkoa wa Geita. Naam.
Kipi ambacho kwa kinaendelea hapa na wito wako kwa walioshiriki semina hii?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia kufika hapa kwenye kikao hiki muhimu, kikao cha shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania, kwa maana SHIMAWATA, ambacho kimefanyika mkoa wa Mwanza. Na sisi kama mkoa wa Geita tumeshiriki kama wahusika katika jambo hili, na wito wangu kwamba jambo hili ni jambo muhimu sana, niwahimize watu ambao hawajaingia kwenye shirikisho hili basi waweze kushiriki, tuwe kwa pamoja kwa jambo hili la kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jazakallahu khair.
Amen.
Hivyo.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Abdurrahman Ismail Abdallah. Kwanza ni shekhe wa wilaya ya Chato, lakini pia leo nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa SHIWAMAT. Alhamdulillah, kwa sababu tumeona kwa kipindi ambacho SHIWAMAT imekuwepo iliwaunganisha kwa hakika wasoma maulidi. Lakini mimi kama mwenyekiti ambaye nimeteuliwa leo, kipaumbele changu cha kwanza ni kuhakikisha kwanza maulidi zitakuwa zina ratiba maalum kila mahali. Hatutaki zile maulidi za kila mmoja leo inasomwa hapa na leo pale pale panasomwa hapa, kuleta ule mkanganyiko ya wale wahudhuriaji wa maulidi, kwa sababu tukifanya hivyo tutasababisha migongano ya wahudhuriaji, na sisi tunataka maulidi zetu ziwe na tija, wahudhuriaji wawe wengi, lakini pia tija ya maulidi zionekane. Lakini eneo la pili ambalo ni muhimu sana ni kuwaunganisha wasoma maulidi. Mbali na ratiba za wasoma maulidi ni kuwaunganisha wasoma maulidi, kwa sababu sisi watu wa tarika tuko wengi, lakini mbali na kuwa wengi bado hatujakaa sawasawa ili kutengeneza mambo yakae vizuri, kwa sababu kama watu wa tarika tutajifahamu vizuri na tukatengeneza mambo yakakaa vizuri, basi tunaamini kwamba maulidi zetu zitazaa jambo, na hakuna mahali tutakwenda katika maulidi madarasa imeshindwa kumalizika kwa bati, madarasa haina mwalimu, madarasa haina hiki, ama msikiti fulani hauna umeme, msikiti hauna maji. Tukijipanga vizuri wasoma maulidi, basi haya tunaweza tukayamaliza, kwa sababu maulidi zetu zitakuwa ni maulidi ambazo tunazifanya kwa kumswalia Mtume Muhammad, kwa kutekeleza lengo, lakini vile vile kuhakikisha zinaleta matunda ambayo yatasaidia Uislamu baada ya kumalizika maulidi. Kama tunaweza kuchanga milioni 2, milioni 3 kwa ajili ya kuandaa shughuli, basi vile vile iache athari hiyo milioni 2, milioni 3 kwa lengo la kuhakikisha ile kadhia iliyoko katika eneo linalosoma maulidi liweze kumalizika. Haya ndio mimi ambayo kwamba kwa muhimu sana nitaanza nayo kwa haraka ili tuweze kutoka hapa tulipo Tusonge mbele kwa ajili ya kuhakikisha maulidi zetu zinakuwa na tija, maulidi zetu zinakuwa zina maana, kwa sababu maulidi ni chombo kikubwa sana ambacho kinawaunganisha watu kwa siku moja, siku mbili ama siku tatu sehemu moja. Kwa hiyo haya ndio ambayo kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akiniwezesha kwa kipindi changu ambacho kwamba nitakuwa mwenyekiti, namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikie katika haya inshallah. Naitwa Sheikh Abdurrahman Ismail Abdallah, natoka wilaya ya Chato na ni shekhe wilaya ya Chato.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Hakika mimi naitwa kwa jina Alei bin Juma, ni mwenyekiti wa baraza halmashauri wilaya ya Shinyanga. Tumekaribishwa katika kikao hiki adhimu, kikao cha jumuiya za maulidi katika kanda yetu hii ya Ziwa. Jambo lililofanyika kubwa, tumeunda baraza letu vizuri na tumeteua kiongozi mzuri ambaye atatuwakilisha, mwenyekiti wetu kutoka Geita. Kikubwa ambacho tumeunda ni haswa kuhuisha mahusiano katika kanda yetu. Kwa hiyo tutafanya rotation, tutafanya vikao vyetu katika kutembelea hizi wilaya zetu na ngazi zetu za mkoa, mkoa wa Kigoma, Singida, Shinyanga, Mwanza yenyewe hii, Bukoba na Mara. Hivyo ni jambo ambalo kubwa litahamasisha Waislamu na kuweka taratibu vizuri. Kwa hiyo jambo kubwa tumezingatia ni kuuhisha chombo ambacho kitahamasisha, kitapanga, kitaratibu, na vile vile tutakuwa na tathmini kubwa ya kuangalia nini athari zinatokea katika maulidi zetu. Hilo ndio tumeongea jambo kubwa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani tukufu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina anaitwa Sheikh Abdul Warith bin Jumaa, ni shekhe wa wilaya ya Ilemela. Alhamdulillah, kweli jambo letu leo kikao cha wapenzi na washabiki wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam SHUAMAT, baada ya kumalizika tumejifunza mengi sana sana sana, na kwa kupitia SHUAMAT hii, ndugu zangu Waislamu na hasa wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yako mengi ambayo tumejifunza na yako mengi ambayo Waislamu wataendelea kujifunza, na hususan ule uratibu wa maulidi zetu. Kwanza kabisa maulidi zetu hazitokuwa na mgongano wa hapa na pale. Hii inawapa fursa mashehe, viongozi mbalimbali, wapenzi wa Mtume kuhudhuria huku na kule. Lakini jambo jingine ambalo mimi litanifurahisha sana endapo kama litafanyika, na naomba inshallah SHUAMAT ilisimamie. Katika maulidi zetu tumekuwa tukitukanwa, tukidhalilishwa na watu ambao kwamba hawana nia njema na maulidini, hususan pale inapopatikana ikhtilatu baina rijali wan nisa, mchanganyiko katika hafla zetu za maulidi, wanaume na wanawake wakakaa sehemu moja. Lakini na imani kwa kupitia chombo hiki kitakuwa ni chombo chenye kuelimisha wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan hata pia namna ya ukaaji maulidini, watu wakae namna gani, kina baba wakae vipi, kina mama wakae namna gani, kama namna alivyoligusia hili shekhe wetu wa mkoa Alhaji Shekhe Hassan Kabeke. Kwa hakika umoja huu ni mmoja ambao ni mzuri sana na tunakoelekea patakuwa ni pazuri zaidi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kwa majina anaitwa Imam Hussein Bakar Kasim, ni imamu mkuu msikiti wa Aljumaa Masjid Al-Karim Bomba Mzinga Isevya Tabora, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya mkoa wa Tabora, lakini pia ndio mwenyekiti mkuu wa vijana Majmaul Ahbabi Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia na kutuwezesha Leo siku ya Jumamosi kuweza kushiriki kikao kikubwa kabisa ambacho kimeshirikisha wajumbe kutoka mikoa mbalimbali na kimefanyika hapa katika jiji la Mwanza. Lengo ni kuhuisha na kuiasisi upya SHIWAMAT, shirika au shirikisho la wasoma maulidi Tanzania. Alhamdulillah, yamejadiliwa mambo mengi. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wa mikoa ya mbali, hasa hususan mikoa ya Pwani na mikoa ya mbali zaidi, tunawaomba waje wajiunge katika shirika hili la wasomaji wa Maulid. Kuna baraka kubwa ili tumtangaze mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeona watu wa Kagera wameshiriki, tumeona watu wa Mpanda huko Katavi wameshiriki, Tabora mie nimeshiriki, na watu wa Mwanza na maeneo mbalimbali Geita pia wameshiriki. Kwa tunawaomba Waislamu kutoka mikoa mbalimbali waje washirikiane na sisi kwa ajili ya kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na pana mambo mengi ambayo yanapatikana katika taasisi hii ya SHIWAMAT. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.